Mke wako Miriam leo anateuliwa kuwa mtumishi wa Mungu na kuingia katika zizi la ukuhani na shamba la Mungu. Je, mpaka hapo tumefika, umekubali ateuliwe ama la?
Nimekubali ateuliwe.
Tunaweza kupigia makofi. Wakati ambapo atahitajika katika hii kazi ya Mungu, maana neno la Mungu lasema wakati ufaao na wakati usiofaa, utampa nafasi na ruhusa ya kuja kuhudumu kwa kazi ya Bwana.
Ako na ruhusa na nafasi ya kuhudumu katika huduma ya Bwana.
Nitakapomhitaji katika shamba la Mungu kwa ukuhani na kazi ya Mungu, na pia kumtuma katika kazi ya Bwana, utampa ruhusa kama mume wake.
Takubali na kumpa ruhusa.
Thank you. Sasa Miriam, simama. Thank you, Timothy. Naweza keti. Miriam, ambayo ulinikuta na ukakuja katika kikundi cha wachungaji Pastors Council ya Ark of Apostles, na ukatuambia kwamba umekubali kuteuliwa kuwa kuhani wa Mungu. Nataka kuuliza, je, mpaka sasa uko tayari kuteuliwa?
Ndiyo, niko tayari kuteuliwa.
Ukiwa umesimama hivyo na miguu yako, ulipokuja kwa Pastors Council, kuna mchungaji amepewa kibali na wachungaji wengine asome kwa niaba yako na wachungaji wengine, aniruhusu kuendelea.
Asante sana Bishop wetu, ni kwa sababu ya kipindi ambacho tumefika. Sasa hii ndio nafasi ambayo ni ya mwisho kabisa ili tukaweza kutamatisha, na ninasoma kama vile ambavyo tulizungumza katika Pastors Council. Na iko hivi. Today, 19th April 2026, is a very special day in the ministry of Ark of Apostles Church. It's the day that we bishops, apostles, pastors, church leaders, and entire family of Ark of Apostles Church are here to witness the ordination and commissioning of Miriam Wanja Kung'u as pastor of this church. Me, Pastor Peter Karare, on behalf of the pastors, church leaders, and the family of Ark of Apostles Church, I present this anointed servant of God to be ordained. Si hapo ni makofi mazuri? And commissioned to the office of the pastoral minister in the Church of Jesus Christ under the auspices of Ark of Apostles Church. We have found Miriam Wanja Kung'u to be of God life and sound learning, and believe that she is duly called to serve God in this ministry in the capacity as a pastor. Kwa hivyo ningeomba mchungaji, bishop wetu, kama wachungaji na kama kanisa pia familia nimewasikia, tungekuomba umteue rasmi mtumishi wa Mungu Miriam kama mchungaji.
Yes, sir. Amen. Wachungaji wote mmekubaliana nifanye ile kazi. Nataka sauti.
Ndiyo, tumekubali.
Asante. Ark of Apostles Churches, commitment to the ordination church by Pastor Miriam Wanja Kung'u of Ark of Apostles, Ark of Apostles, 19 April 2026. Here am I. Send me according to the word Isaiah 6 verse 8. Utaniambia nikikusomea, nikimaliza utaniambia yes or no. Before the Almighty God the Father, Son and the Holy Spirit, before his holy angel, before my spiritual covering and mentors, before the congregation, Ark of Apostle Church and the body of Christ. I, Miriam Wanja Kung'u, stand this day in holy fear, reference to declare the following commitment as a servant of the Most High. Number one, Commitment to the call of God. I accept that my ordination is not of a human with all ambition, but a divine commissioning established by the council of heaven. I recognize that I did not choose myself, but God chose me. Appoint me and entrust me with this sacred office. John 15:6, Hebrews 5 and 4. Are you agree with me?
Yes, I agree.
I embrace the full responsibility of being set apart as a pastor in the house of the Lord. I understanding this call demand my life, my time, my strength, my total obedience to Christ. Do you agree?
Yes, I agree.
Second commitment. Sorry. Second commitment. I commit to God the purity of the gospel and to defend sound doctrine in the time when many departed from the faith. And not be swayed by popular culture, strange revelations, or false prophet. 1 Timothy 4:1 and 2, Titus 1 and 9. Do you agree?
Yes, I agree.
I will teach what accord with truth. I will discipline the church in foundation teaching, including repentance, salvation, holiness, sanctification, the gift and the fruit of the Spirit, eternal judgment, and the second coming of Christ. Hebrews 6:1 and 2, 2 Timothy 3:16 and 17. Do you agree?
Yes, I agree.
Commitment number 4, commitment to a godly life. I commit to live a life that reflects Christ. I'll be an example to believers in my words, behavior, love, faith, and purity. 1 Timothy 4:12. Do you agree?
Yes, I agree.
Ya mwisho 5. I, Miriam Wanja Kongo, will obey the constitution of Ark of Apostle and my spiritual authority. Do you agree?
Yes, I agree.
This is the commitment to the ordination church. Please read it at home. Now I require you to sign the both. Utabaki na moja, unirudishie moja. Pelekwa pale na msimamizi wako. Chake Mwenyezi Mungu mbele za Bwana na hata serikali na barua ambayo nimepewa, naenda kumteua mtumishi wake Mungu anapotoka katikati ya watu na kumteua aingie katika shamba la Bwana akaweze kutumika.
Yes. Ndio. Oh yes. Ndio.
Nimekubalika kwa uwezo wa jina la Baba na la Roho Mtakatifu. Keti chini.
Amen.
Sasa mnaweza keti chini. Tumeingia katika hali sasa ya kuteua mtumishi wake, na tunalisoma neno la Bwana.
Ndio.
Anavuliwa viatu vyake. Wakati mtu anapewa, anaitwa na mwito, miguu ndio inatembea kumpeleka kule atakuwa anaenda katika Injili. Na wana wa Israeli walipotoka Misri walikuwa wameenda huko na miguu yao. Amina. Na ikafika wakati ambao ni ya jamii na ukoo isije ikawafuata.
Tunasoma katika Yohana 13.